Kabla haujaanzisha biashara, ni muhimu kuwaelewa washindani wako na ujue wewe unaenda kutofautiana vipi na washindani wako. Usipokuwa na utofauti, wateja hawatakuwa na sababu ya kuja kununua kwako. Karibu sana katika kipindi cha MoneyTalk. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara na mwandishi wa kitabu kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze mbinu za kujitofautisha katika biashara. Kama nilivyokuambia hapo awali, kabla hujaanzisha biashara yoyote ni muhimu ukajifunza jinsi ya kujitofautisha. Na ni muhimu ukajua upekee unaotaka kuupeleka sokoni, kwa sababu usipokuwa na utofauti wateja hawatakuwa na sababu ya kuja kununua kwako. Kwa hiyo ni muhimu ukajitofautisha. Katika biashara unapaswa kuwa mbunifu ili uweze kuwa wa tofauti. Nikianza na ubunifu. Ili uweze kuwa mbunifu katika biashara kuna maswali makubwa matatu unayopaswa kujiuliza. Na katika haya maswali unatakiwa ujiulize kila siku unapoenda ofisini au dukani kwako. Swali la kwanza, ninawezeje kuokoa muda wa wateja wangu? Kwa sababu wateja wanapofanya maamuzi ya kununua wanaangalia muda watakaouokoa wakinunua kwako ukilinganisha na wakinunua kwa washindani wako. Lakini swali la pili, ninawezeje nikaokoa fedha ya wateja wangu? Vivyo hivyo wateja wanapofanya maamuzi ya kununua wanaangalia fedha watakayoiokoa wakinunua kwako ukilinganisha na wakinunua sehemu nyingine. Ni lazima uuze kwa bei ya chini kuliko washindani wako, kuliko watu wengine sokoni, ili uwape wateja sababu ya kuja kununua kwako. Swali la tatu ambalo linachochea ubunifu ambalo unatakiwa ulitafutie majibu kila unapoingia ofisini kila siku, siku zote unazofanya biashara, ninawezeje kuwarahisishia kazi wateja wangu? Kumbuka wateja wote by nature, sisi sote kwa asili ni watu wavivu sana. Kwa kadri ambavyo unaturahisishia kazi, unaturahisishia majukumu, ndivyo ambavyo una nafasi ya kupata fedha zetu. Kwa hiyo kwa mfano nakupa mfano mzuri tu. Kama wewe unauza maji mtaani kwako, badala ya kusubiri watu waje na ndoo wabebe ndoo kichwani, badala ya kusubiri watu waje na mikokoteni wavute, unaweza kununua mipira mirefu ambao ukawapelekea maji watu majumbani kwao, mpaka sebuleni, mpaka mavyumbani. Nikisema hivi ninamaanisha nini? Ni kwamba hapo unakuwa umewarahisishia watu kazi, umewarahisishia watu badala ya kubeba maji kwenye ndoo, unawapelekea maji. Kwanza hapo unakuwa umeokoa muda wao, pili umewarahisishia kazi. Si tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo haya ni maswali matatu ambayo yanachochea ubunifu. Lakini ikija katika swala la kujitofautisha kama njia ya kuwapa wateja sababu ya kuja kununua kwako, kwa sababu unatakiwa uwape wateja sababu ya kuja kununua kwako na sio kununua kule walikozoea. Kuna maeneo ambayo unaweza kuyatumia kama mfanyabiashara kujitofautisha. Eneo la kwanza, unaweza kujitofautisha kupitia bei. Ukauza kwa bei ya chini kuliko washindani wako. Wao wanauza chakula 3000, wewe ukauza 2000 au 2500. Kama eneo hili utashindwa kujitofautisha au uwezi, unaweza kujitofautisha kupitia muda wa kufanya kazi. Wao wanauza chakula kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wewe unauza saa 12 asubuhi mpaka saa 6 usiku, au unauza chakula kwa masaa 24, au unauza nguo kwa masaa 24. Hili ni eneo la pili, unajitofautisha kupitia muda wa kufanya kazi. Eneo la tatu la kujitofautisha ni kupitia eneo la kufanya kazi. Umegundua wauza nguo wengi wako Kariakoo, wewe unaamua kwenda kuuza nguo Mwenge. Umegundua wauza furniture wengi wako Keko, wewe unaamua kwenda kuuza furniture Mbezi Beach au unaamua Mbagala. Kwa hiyo eneo la tatu la kujitofautisha kupitia eneo la kufanya kazi. Lakini eneo lingine la nne unaloweza kulitumia kujitofautisha kupitia kuwafuata wateja kule waliko. Yaani usisubiri mteja aje dukani kwako, unamfuata aliko. Hapa anaweza akachangia gharama za usafiri au unaweza ukamfanyia free delivery. Ukimfanyia free delivery ndio utapata wateja wengi zaidi, kwa sababu hapo utakuwa umeokoa muda wa wateja wako na utakuwa umeokoa fedha za wateja wako. Kama tulivyoongea pale mwanzo, maswali matatu yanayochochea ubunifu. Lakini eneo lingine ambalo unaweza ukaamua kulitumia kujitofautisha ni kupitia branding na advertisement. Unaweza kufanya matangazo ya mara kwa mara ambayo yakakusaidia kuwa tofauti na watu wengine. Eneo jingine unaweza kujitofautisha kupitia customer care. Yaani kwenye kampuni, ofisi au dukani kwenu mkawa na customer care kubwa sana, au mkawa na huduma nzuri kwa wateja. Mkawa yani hiyo ndio kawa tamaduni yenu kwamba mnajifunza kuwajali wateja. Eneo jingine la mwisho ni kupitia packaging. Packaging ni namna unavyofungasha bidhaa, huduma zako. Muonekano wa ofisi yenu ukoje? Muonekano wa wafanyakazi wenu ukoje? Hiyo yote ni packaging. Muonekano wa bidhaa yenu ukoje? Bidhaa yako inapaswa kuvutia kama ambavyo kitabu changu kinavutia. Hiyo ndo packaging yenyewe. Asante sana kwa kunisikiliza bwana. Tukutane wakati mwingine. Kumbuka unaweza kupata kitabu changu cha Kanuni 20 za Fedha kupitia namba za simu 0744 12 66 40. Kwenye kitabu hiki utajifunza mambo mengi kuhusu kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini pia nenda ka subscribe channel yangu binafsi inaitwa Victor Mwambene. Huko ni channel mpya, utakuta kuna video nimekuwekea ambazo zitakufundisha mambo mengi kuhusu fedha, biashara na uwekezaji. Nifuatie kupitia mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene, Instagram, Facebook na Twitter.